Wizara ya Afya inasema imebainika kuwa visa vyote 86 vilivyodhaniwa kuwa vya Ebola humu nchini havikuwa vya ugonjwa huo baada ya kuchunguzwa. Waziri wa Afya Aden Duale amesema mbali na uchunguzi, wizara hiyo imeimarisha uangalizi wa ugonjwa huo huku wasafiri zaidi ya 3,000 wakipimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Duale anasisitiza kwamba taifa hili ni salama dhidi ya maambukizi ya Ebola ambapo wasafiri zaidi ya 100,000 wamechunguzwa kwenye maeneo 26 ya mpakani kufikia sasa.
Wizara ya Afya inasema inafanya kila juhudi kuhakikisha ugonjwa wa Ebola hautasambaa hadi humu nchini, huku ripoti za shirika la afya duniani WHO zikiashiria kuwa watu 127 wameaga dunia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na watu wawili katika nchi jirani ya Uganda.
Our ministry has taken proactive steps to strengthen preparedness measures across the country. This includes enhanced surveillance, contact tracing, screening at the points of entry, laboratory readiness, training of healthcare workers, risk communication, and the establishment of isolation and treatment capacities where necessary.
Across our country, our disease surveillance systems are active and at every border, every seaport, every airport, rigorous screening is actively protecting our people.
Wizara hiyo imesema imeandaa wahudumu 343 wa afya ambao wako chonjo kuwasaidia wengine 2100 kutoka kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti ambao wamehamasishwa kuhusu ugonjwa huo, na zoezi la kuimarisha uwezo wa wahudumu wa afya likikamilika katika kaunti za Busia, Trans Nzoia na Turkana.
And we encourage counties to continue investing resources in surveillance and rapid response teams and healthcare worker training, isolation facilities, and public awareness campaigns.
Vitengo vinne vya maabara vimetengwa katika maabara ya kitaifa ya afya ya umma, taasisi ya utafiti wa matibabu hapa nchini katika kaunti za Nairobi na Kisumu, na maabara maalum kubuniwa katika kituo cha pamoja cha mipakani huko Busia. Vitengo vitatu vya kutengea na kuwatibia waathiriwa vimebuniwa katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta, ile ya mafunzo na matibabu maalum ya Moi na ile ya huduma ya taifa ya polisi. Kaunti 29 zimetenga maeneo ya kutengea na kuwatibia waathiriwa.
Preparedness facilities are not evidence of an outbreak. They are just precautionary measures designed to ensure that if a suspected or a confirmed case arises, our health system can respond swiftly and effectively while protecting the public.
Serikali imeongeza kuwa imeimarisha uchunguzi katika vituo vya afya na miongoni mwa jamii, mbali na uhamasishaji wa kijamii. Tilio Marco, Darubini Wikendi.